Mtazamaji wa Nyanga Sports TV, mimi naitwa Hafidhat. Karibu katika mwendelezo wa Ligi Kuu Zanzibar ambapo leo timu mbili zimeweza kukutana, ni kati ya wastaarabu wa ng'ambo Jang'ombe Boys pamoja na Zimamoto. Na hapa uwanjani pameweza kuamua matokeo ya aina tofauti tofauti. Nipo na msaidizi wa captain wa timu ya Jang'ombe Boys. Tutapata kuzungumza mawili matatu kuhusiana na mechi ya leo. Habari captain?
Nzuri.
Kwanza tunaomba ujitambulishe jina lako alafu.
Mimi naitwa Suleiman Ali, kwa najulikana kwa jina la Pishori.
Sawa, Pishori, unaweza kuzungumzia mchezo wa leo kwenu ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Kwa sababu tumeona ule ushindani wenyewe unaotakiwa kabisa katika soka ndio uliokuwepo hapa.
Mchezo wa leo na kwa kuzungumzia kwa ufupi, ni mchezo ulikuwa mzuri sana na timu zote mbili zilionyesha upinzani wa hali ya juu. Kila mmoja alihitaji matokeo, lakini bahati tu haikuwa ya upande wetu sisi.
Sawa, labda unaweza ukatuambia maandalizi yenu ya mchezo huu wa leo kwenu yalikuwa yapoje?
Maandalizi kwa kweli yalikuwa sio mazuri, ndio maana yamepelekea kupata matokeo haya.
Sawa, Pishori, tunaona mmeweza kupata nafasi nyingi katika mchezo wa leo, lakini kuna baadhi ya nafasi mmekuwa mnazikosa. Labda unaweza kutuambia ni nini ambacho kimesababisha mpaka nafasi hizi mkawa mnazipoteza?
Ni umakini na maandalizi tu.
Sawa, labda una wito wowote kwa wapenzi wa soka?
Wasichoke kutusupport. Hii ni timu ya kwao.
Haya, asante.
Nashukuru.
Sports TV, kama nilivyokuambia hapo awali, mwanzo tulikuwa na captain wa timu ya Jang'ombe Boys na sasa tupo na msaidizi wa captain wa timu ya Zimamoto, naye kwa upande wake atakwenda kutuambia mawili matatu ambayo yaliyowafanya kuweza kuondoka na pointi 3 hapa leo uwanjani. Hilika, habari yako kwanza?
Salama.
Labda unaweza kutuambia maandalizi ya mchezo wenu wa leo yalikuwa yapoje, kwa sababu tunaona mechi mliocheza juzi dhidi ya Mlandege mlipoteza, lakini leo mliocheza dhidi ya Boys mmeweza kuondoka na pointi 3 uwanjani.
Kwanza nashukuru Mungu kwa kumaliza mechi salama, hilo ndio la kuomba. Na la pili, tumejipanga mechi hii ili tupate matokeo, kwa sababu ni mechi yetu ya kwanza ya ligi. Kwa raundi ya pili tumeharibu. Kwa hiyo tumejifunza, tumesoma makosa, tumerekebisha na leo tumekuja kufanya sahihi na tukaamua kupata na ushindi leo.
Sawa, labda katika ushindi wenu wa leo kuna lolote ambalo mnaweza ukawaambia wapenzi wa soka ama wadau wa Zimamoto kuhusiana na hili?
Tuambie wadau wazidi kutuhamasisha, ni matokeo ya mpira yote yanatokezea, kufungwa, kudraw, kushinda. Kwa hiyo tukibahatika kufungwa tusitoke mchezoni, sisi ndio wanawe, kwa hiyo sisi lazima tute mchezoni. Kwa hiyo bila wao washabiki, kwa hiyo timu itakuwa haina ari. Kwa hiyo nashukuru sisi wachezaji tuna ari na washabiki wakija kwa wengi wakuja kututia hamasa ndio tutazidi ari.
Na maandalizi yenu ya mchezo unaofuata yapoje?
Maandalizi ni mazuri kwa sababu Jumamosi tunaenda zetu Pemba na tutarejea Jumatatu kucheza mechi na Jamhuri kama sikosei. Kwa hiyo tunajiandaa hapa, kesho mazoezi hamna kulala. Kwa hiyo kesho kutwa tunajiandaa na safari, Jumatatu tunaendelea na mechi.
Sawa, asante sana. Mtazamaji wa Nyanga Sports TV, kama nilivyokuambia hapo awali na ulivyoweza kusikia maneno ya captain kutoka timu hizi mbili ambazo zimeweza kuchuana ndani ya uwanja huu wa Mau hapa, Zimamoto imeweza kuondoka na pointi 3 katika kiwanja hichi cha Mau, lakini Jang'ombe Boys pia ilifanikiwa kuingiza magoli mawili ndani ya dakika tofauti tofauti. Kumbuka ulikuwa nami Hafidha Tali, nyuma ya kamera Mondhir.